Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Basi nikukaribishe tena kwa ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Karibu ndugu yangu mtazamaji, na Mungu akubariki. Basi nikuombe, fumba macho yako hapo ulipo, nikapate kuomba kwa ajili ya ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo. Bwana Yesu, umenipa neema, umenipa kibali kuyaleta maneno yako siku ya leo. Karibu Mungu, unitumie kama upendavyo. Mimi sina kitu, lakini Roho Mtakatifu uliyeko ndani yangu unalo jambo. Karibu uwahudumie watu hawa katika jina la Yesu. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Wote tuseme amen. Karibu sana ndugu yangu, ninaamini utabarikiwa sana. Basi siku ya leo tutajifunza somo linasema ya kwamba chanzo cha mafanikio. Chanzo cha mafanikio. Ninapozungumza kwa habari ya mafanikio, mafanikio ni kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kutoka chini kwenda juu. Na hakuna mtu ambaye hataki afanikiwe. Kila mtu anatamani afanikiwe. Sasa chanzo cha mafanikio, kuna vitu ambavyo kama ukivitendea kazi, basi moja kwa moja vitu hivyo vitakupelekea katika mafanikio. Nitaanza na jambo la kwanza. Nitaanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kumjua Mungu. Narudia, chanzo cha mafanikio. Jambo la kwanza ni kumjua Mungu. Ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, kumjua Mungu ndiyo ufunguo wa kwanza wa mafanikio. Narudia, kumjua Mungu ndiyo ufunguo wa kwanza kwa mafanikio yako wewe. Ndiyo ufunguo wa kwanza kwa mafanikio mengine. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21, neno la Mungu linaweka wazi, linasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kuijilia. Ndugu yangu, kumjua Mungu, hayo ndiyo mafanikio ya kwanza katika maisha yako. Unapomcha Mungu, unapomjua Mungu, hayo ndiyo mafanikio ya kwanza. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Watu wengi wa leo wanajaribu kuruka hatua. Unaporuka hatua hauwezi ukafanikiwa. Na maanisha ya kwamba hatua ya kwanza kabisa ili ufanikiwe ni pale ambapo unapomjua Mungu, ni pale ambapo unapokubali kuambatana na huyu Mungu. Unajua Mungu ndiye ambaye amebeba mafanikio yako wewe, amebeba mafanikio yangu mimi. Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba fedha na dhahabu na mali yote ya ulimwengu ni mali yake Bwana. Sasa kumbe cha kwanza kabisa ili uweze kuvipata hivyo vitu ambavyo anavyo Mungu, lazima kwanza umjue yeye. Nimekwambia watu wengi wanajaribu kuruka hatua. Usifanye hivyo, usije ukajaribu kuruka hatua. Hatua ya kwanza ni pale ambapo unapomjua Mungu wako. Unapomjua Mungu wako, hayo ndiyo mafanikio yako ya kwanza, na huo ndio ufunguo wa mafanikio mengine. Narudia, ufunguo wa mafanikio mengine unayoyataka wewe Ni pale ambapo unapomjua Mungu kwanza. Unapomjua Mungu kwanza, unafungulia mafanikio yako. Vile vitu ambavyo unavyovitamani uvipate, basi nikushauri ndugu yangu mtazamaji, anza kwanza kwa kumjua huyu Mungu aliye hai. Mafanikio ya kumjua Mungu, nimekwambia kwamba huo ndio ufunguo wa kwanza wa mafanikio yako wewe. Mafanikio ya kumjua Mungu ndio chanzo cha mafanikio mengine. Chanzo cha mafanikio mengine ni kumjua Mungu kwanza. Huo ndio ufunguo wa kwanza kabisa ambao unatakiwa uwe nao. Narudia, ufunguo wa kwanza ambao unatakiwa uwe nao ni ufunguo wa kumjua Mungu. Ukiwa na huu ufunguo, basi moja kwa moja utaweza kufungulia mafanikio mengine unayotamani kuyafikia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, chanzo cha mafanikio, jambo la pili ni watu sahihi. Ni watu sahihi. Unajua, watu sahihi ndio ambao watasababisha matokeo mazuri kwako. Narudia, inategemea na watu ambao unaoambatana nao. Sisemi ya kwamba watu ni wabaya, hapana. Ninamaanisha ya kwamba kwa maono ulionayo, jifunze kutafuta watu sahihi watakaoambatana pamoja na wewe, watakaokwenda pamoja na wewe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa 4, Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, kwa sababu hiyo nimekupenda, nami nitaleta watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Neno la Mungu linaweka wazi, linasema ya kwamba Mungu amesema ataleta watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Naomba unisikilize. Mungu anapoleta watu, amini ya kwamba anakuletea watu sahihi. Kama akikuletea watu sahihi, basi moja kwa moja utafanikiwa kwa mambo yako yote. Unajua, hata kwa hali ya kawaida, ili ufanikiwe kwa maisha yako inategemea na mtu yule ambaye unayeambatana naye. Je, unaambatana na nani? Ukiambatana na mtu sahihi, nawe utakuwa mtu sahihi. Ukiambatana na mtu mwongo, nawe utakuwa mtu mwongo. Ukiambatana na mtu mbaya, nawe utakuwa mtu mbaya. Ukisoma kitabu kile cha Methali ile sura ya 13 na ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema ya kwamba ukiambatana na mtu mwenye hekima, nawe utakuwa mtu mwenye hekima. Ukiambatana na mtu mwenye maarifa, mtu mwenye hekima, nawe utakuwa mtu mwenye hekima. Nimekwambia ni nani ambaye unayeambatana naye. Mafanikio ya mtu ni watu sahihi aliyoambatana nao. Narudia, mafanikio yako wewe, mafanikio yangu mimi inategemea na watu ambao ninaoambatana nao. Unaambatana na nani kwa maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye maono ulionayo, unaambatana na nani? Kuna watu ambao walikuwa na maono mazuri, lakini walikosea kwa watu walioambatana nao. Maono yamekufa kwa sababu ya watu ulioambatana nao. Sio kila mtu unaweza ukaambatana naye. Mwambie Mungu akupe watu ambao utakao kwenda pamoja nao, utakaoambatana nao.
Sio watu tu. Tafuta watu sahihi watakaosababisha matokeo kwa maisha yako. Narudia, sio kila mtu wa kwenda naye. Tafuta mtu sahihi ambaye atasababisha matokeo kwa maono ulionayo. Kwa maono ulionayo. Lazima umwombe Mungu akuletee watu sahihi ili ufanikiwe kwa mambo yako. Jifunze kuchagua watu sahihi utakao kwenda nao, utakaoambatana nao kwa safari yako ulio nayo. Jifunze kuchagua watu sahihi watakao kwenda sambamba na maono ulio nayo. Nimekuambia kwamba sio kila mtu wa kuambatana naye. Tafuta mtu sahihi atakayeambatana na wewe, atakao kushauri wewe. Sio kila mtu akukushauri wewe. Kuna wengine ushauri wao watakupoteza, ushauri wao watakufanya upotee njia. Tafuta mtu ambaye atakayeambatana na wewe, atakaye kushauri wewe. Ndugu yangu, utafanikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kuna watu wanaweza wakawa na wewe lakini wasiwe sahihi kwa maono ulionayo. Nasema hivi, watu wote ni wazuri, lakini sio wote watakao kwenda pamoja na wewe, sio wote watakaosababisha matokeo mazuri kwako. Kwa jifunze kutafuta watu ambao watakaosababisha matokeo katika maisha yako. Kuna watu ambao wamekuwa hasara kwa maisha yako, wamekuwa hasara kwa maono ulionayo. Kwa nini uende nao? Kwa nini uambatane nao? Naomba unisikilize. Simaanishi ya kwamba watu ni wabaya, watu wote ni wazuri, lakini sasa kuna watu ambao ni wazuri zaidi. Tamani uambatane nao, tamani uende nao. Ukifanya hivyo hautapata hasara kwa maono yako. Watu wengi wa leo maono yao yamekufa, yameharibika, yameishia njiani kwa sababu ya watu ambao sio sahihi. Kuna watu ambao ni hasara, kuna watu ambao watakuchelewesha, unatakiwa kaa nao mbali. Hii injili ni ngumu kweli kweli, lakini naomba unielewe. Kuna watu ambao watakuchelewesha, wataua maono yako. Mwambie Mungu akupe watu sahihi ambao watakao kwenda sambamba na maono ulionayo. Ukiwa mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, utafanikiwa. Mafanikio ya mtu ni watu, na muda mwingine jifunze kukaa vizuri na watu. Nasema hivi, hujanielewa? Nasema hivi, muda mwingine jifunze kukaa vizuri na watu, jifunze kuwaheshimu watu. Watu wengi wa leo, huyu akigeuka huku ana ugomvi naye, akigeuka huku ana ugomvi naye. Naomba unisikilize, wewe ambaye hauishi vizuri na watu, wewe ambaye haukai vizuri na watu, mafanikio ni watu. Jifunze kukaa na watu. Jirani yako uliye naye, huyo ndiye ndugu yako. Nasema hivi, jirani yako uliye naye, huyo ndiye ndugu yako. Ishi naye vizuri. Mafanikio ya mtu ni watu. Hauwezi kufanikiwa peke yako. Mafanikio ya watu, mafanikio ya mtu ni watu sahihi. Hasa kila mtu una ugomvi naye. Una shida gani? Una shida gani? Kila mtu una ugomvi naye. Hauwezi ukafanikiwa kwa namna hiyo. Jifunze kuishi vizuri na watu. Hiyo ndio Injili. Kaa vizuri na watu, acha ugomvi, acha uzozo, ugomvi. Kila mtu una ugomvi naye, kila mtu una mabaya naye. Acha. Kwa nini uishi kwa magomvi? Kila mtu ni mbaya kwako.
Huu ni mbaya na huu ni mbaya. Hayo sio maisha. Ishi vizuri na watu. Mafanikio ya mtu ni watu anaokaa nao, ni watu sahihi. Haleluya, haleluya. Ninaamini kuna kitu ambacho unachokipokea. Nimekwambia mafanikio yako wewe ni watu sahihi unaoambatana nao, sio kila mtu akwenda naye. Tafuta watu sahihi. Sasa kama kila saa kila wakati na mtu mbea tu, mtu mwongo tu, hawezi fanikiwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali, Mithali 24 na ule mstari wa 21 na wa 22, Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba usishirikiane na watu ambao wenye kigeugeu. Kuna watu ambao wana kigeugeu, hawa watu usiambatane nao. Tafuta watu sahihi, tafuta watu sahihi wanaoweza kuambatana pamoja na wewe, sio watu wa kigeugeu, sio watu ambao hawaeleweki. Kuna watu ambao hawaeleweki, watakuchelewesha. Nasema hivi, kuna watu ambao ni kigeugeu, achana nao, watakuchelewesha, watakuchelewesha. Achana nao. Fanya hivyo na huyu Mungu atakutendea yaliyo mema. Nimekwambia mara nyingi tumekosea kwa sababu ya watu ambao sio sahihi. Ukitaka ufanikiwe, tafuta watu sahihi watakaokwenda pamoja na wewe. Haleluya. Jambo la tatu, mafanikio au chanzo cha mafanikio. Jambo la tatu, kufanya kazi. Namaanisha kujishughulisha kwa kazi za mikono. Kuna watu ambao ni wavivu kweli kweli. Ukiwa mvivu hauwezi ukafanikiwa. Ndugu yangu mtazamaji, muujiza wa kwanza ni kufanya kazi. Naomba nisikilize. Muujiza wa kwanza wa mtu ni kufanya kazi. Pale ambapo unapowajibika kwa ajili ya kazi, huo ndio muujiza wako wa kwanza. Watu wengi wanasubiri miujiza, wamekaa. Watu wa namna hiyo watachelewa sana kufikia hatima yao. Watu wengi maono walionayo yamekufa, na wengine hadi wamezeeka na maono, kwa sababu hawajishughulishi kwa kazi. Nimekwambia muujiza wa kwanza ni kufanya kazi. Usipokuwa mtu wa kufanya kazi, ndugu yangu, utazeeka na maono, utazeeka na maono ulio nayo. Na usipokuwa makini, nimekwambia utazeeka na maono bila kufanikiwa. Na wengi wamezeeka na maono, na hata hajabarikiwa na hata hajafanikiwa, kwa sababu hawafanyi kazi, hawafanyi kazi. Nimekuambia muujiza wa kwanza ni kufanya kazi. Nimekuambia Wakristo wengi kwa sasa hawajishughulishi kwa kazi, wamekaa tu. Akimaliza kuomba anakaa. Sasa naomba unisikilize, hii injili ni ya kwako. Kama unafanya maombi na unakaa tu hufanyi kazi, hii injili inakuhusu. Ukitaka ufanikiwe, changanya maombi na kazi. Lakini ukifanya maombi tu bila kazi, ndugu yangu, utasubiri sana na utazeeka bila kuona matokeo yoyote katika maisha yako. Unajua, kwa hali ya kawaida tu, kwa hali ya kawaida tu, Mungu amekupa mikono kama ya kwangu. Namshukuru Mungu aliyenipa mikono mikubwa na miguu mirefu. Mimi ni mrefu. Namshukuru Mungu kwa huo uumbaji alionipa. Amenipa mikono mikubwa na miguu mirefu. Kwa hali ya kawaida Mungu amenipa hivi vitu nifanye kazi. Naomba nisikilize. Mungu amenipa mikono mikubwa na miguu mirefu, amenipa nguvu, lengo kubwa nifanye kazi. Unajua, ukiona na mikono mikubwa una nguvu, we jiongeze tu, we fanya kazi. Nasema hivi, ukiona una mikono mikubwa kama ya kwangu hivi, we jiongeze tu kufanya kazi. Nasema hivi, jiongeze. Hautakiwi uambiwe kufanya kazi, we jiongeze tu. Unazo nguvu, una mikono mirefu, una miguu mirefu, Fanya kazi, jibidishe kwa kazi. Nimekwambia muujiza wa kwanza ni kufanya kazi. Muujiza wa kwanza ni kufanya kazi. Nimekwambia sisi Wakristo tupo nyuma sana kwa sababu Wakristo wa leo ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 104 na ule mstari wa 23. Hata tusome hapa Zaburi 124, 104 na ule mstari wa 23. Nitasoma hapo Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 104, 104 na ule mstari wa 23. Nitasoma kama inavyosema Zaburi 104 na ule mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Mwanadamu atoka zake kwenda kazini hadi jioni. Wewe umetoka kwenda kazini. Kama unaomba tu afu unakaa, ndugu yangu utazeeka, hautaona mafanikio yoyote. Jitahidi sana uwe ni Mkristo unayefanya kazi. Nasema hivi, jitahidi sana uwe ni Mkristo unayefanya kazi. Nimekuambia Wakristo wengi wa leo tuko nyuma sana kwa sababu Wakristo wengi wa leo hatuamini kwenye kufanya kazi. Narudia, Wakristo wengi wa leo tuko nyuma kwa sababu Wakristo wengi wa leo hawaamini katika kufanya kazi, wanaamini katika kuomba. Sasa leo nisikilize, naomba nisikilize. Ukitaka ufanikiwe, amini katika maombi na pia amini katika kufanya kazi. Ukiwa mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, utafika mbali. Wengi wamechelewa kwa sababu wameamini katika kuomba tu, kwenye kufanya kazi hakuna. Akiomba anakaa. Huwezi ukafanikiwa kwa namna hiyo. Kama umekuwa ni Mkristo ambaye unafanya maombi na ufanye kazi, hauwezi ukabarikiwa na huyu Mungu ali hai. Ukisoma kitabu kile cha Mithali, ile sura ya 12 na ule mstari wa 11, Mithali 12:11, Biblia inasema ya kwamba alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Maana yake nini? Unapofanya kazi unafungulia malango yako ya mafanikio. Unapofanya kazi unafungulia njia yako ya mafanikio, nao utakuwa na baraka tele. Watu wengi wa leo tumekosa kuwa na baraka kwa sababu tumekuwa wavivu. Ukiwa mvivu hauwezi ukawa na baraka, hauwezi ukabarikiwa, hauwezi ukainuliwa. Watu wengi wale wavivu. Mimi naongea ukweli tu, nasema hivi, ninaongea ukweli. Watu wengi wa leo ni wavivu, tumekuwa wavivu, hatuwezi tukabarikiwa kama tukiwa watu ambao ni wavivu. Naomba nisikilize, Mungu amesema hivi, atabariki kazi unayofanya. Maana yake nini? Kumbe kama huna kazi, Mungu hawezi akabariki chochote. Maombi yatakuwa ni maombi hewa kama ufanye kazi. Unajua, kama una kazi, hata maombi unayoomba, haya maombi yanaenda kwenye kazi, yanakwenda kubariki hiyo kazi. Hata kama unaomba, ni kweli unaomba, lakini kama una kazi, maombi yako yanakuwa ni maombi sifuri. Hujanielewa? Nasema hivi, kama una kazi, maombi hayo unayoomba yanakuwa ni maombi hewa. Na maanisha ya kwamba haya maombi hayawezi yakabariki chochote. Unajua, hata kwa hali ya kawaida, hata yule mtu ambaye anayekwenda kwa mganga wa kienyeji, akipewa dawa kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa akaweke kwenye biashara yake, anaambiwa akaweke kwenye duka. Hapewi dawa akakae nayo nyumbani, anaambiwa akaweke kwenye kazi yake anayofanya. We mlokole, we Mkristo, Neno la Mungu unaliweka wapi? Kama hufanyi kazi, neno la Mungu unaliweka wapi? Tuulizane ukweli. Maana kama huna kazi, maana yake nini? Neno la Mungu huna sehemu ya kuliweka. Maombi unayofanya hayawezi yakaleta mguso. Maombi yataleta mguso kwa kazi unayofanya. Hata kama watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, anaambiwa weka hii dawa, weka kwenye duka. Wewe mtu unayemjua Mungu, haya maombi unayaweka wapi? Neno la Mungu unaliweka wapi kama hufanyi kazi? Ukitaka ufanikiwe kwa maisha yako, uwe na kazi unayofanya. Ukiwa na kazi, neno la Mungu utaliweka kwenye hiyo kazi. Maombi unayofanya yataenda moja kwa moja kwa hiyo kazi unayofanya. Watu wengi tumechelewa kwa sababu hatujishughulishi kwenye kazi. Watu wengi wanaamini kwenye kuomba tu. Acha nikwambie, kama unaamini kwenye kuomba tu, utachelewa, utakufa na maono yako. Ninakuombea leo uwe mtu wa maombi pamoja na kazi. Jishughulishe mama, pambana na kazi. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Mithali ile sura ya 14 na ule mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba kwa kila kazi kuna faida. Acha nikwambie, unapopambana na kazi yako na biashara yako, utabarikiwa, utainuliwa, utaendelea mbele. Tumeshinda kubarikiwa kwa sababu tumekuwa wavivu. Watu wengi wanalala kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku. Mtu wa namna hiyo hawezi akafanikiwa. Nasema hivi, mtu wa namna hiyo hawezi akafanikiwa. Ukiamka usiku, ukiamka asubuhi, unapiga tu miayo. Leo jua kali, jua kali Si ufanyi kazi. Lazima jua liwe kali. Fanya kazi. Kama unataka ubarikiwe, pambana kufanya kazi. Pambana kuomba, pambana kufanya kazi. Naomba unisikie ndugu yangu, ili ufanikiwe, amini kwenye haya mambo mawili. Amini kwenye haya mambo mawili. Amini kwenye kuomba, amini kwenye kufanya kazi. Ndugu yangu mama, utabarikiwa. Ndugu yangu baba, utabarikiwa. Bwana atakutendea mema, Bwana atakuinua. Watu wengi wa leo tumekuwa chini, tumekuwa dhaifu, tumepoteza mwelekeo kwa sababu tumeamini kwenye kuomba tu. Tukiamini kwenye kuomba tu, wapendwa, tutachelewa. Fanya kazi, acha uvivu. Nasema hivi, fanya kazi, acha uvivu. Injili imefika. Kama ulikuwa ni Mkristo unamcha Mungu na unaamini maombi tu, kwanza leo acha mara moja kwa jina la Yesu. Fanya kazi, weka bidii, pambana kufanya kazi, usiwe mtu mvivu. Wewe lala tu, si unapenda kulala kuliko kufanya kazi, hauwezi ukamwona Mungu. Nasema hivi, kama unapenda kulala kuliko kufanya kazi, huwezi ukamwona Mungu. Hauwezi ukamwona Mungu. Fanya kazi katika maisha yako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, acha nikwambie mama, utabarikiwa, utainuliwa. Anza hata kidogo kidogo, usitamani uanze kwa makubwa, anza kidogo kidogo. Hata kuuza mayai ni kazi, hata kuuza mandazi ni kazi. Usidharau kazi. Watu wengi wanadharau kazi. Hata kuuza karanga ni kazi, Hata kuuza mayai ni kazi. Wewe fanya kazi tu. Biblia inasema kwamba kwa kila kazi kuna faida. Ukiuza karanga, ukiuza mayai, ukiuza mandazi, kwa hiyo kazi kuna faida. Naomba niishie hapa. Kama unataka ufanikiwe, yatendee kazi haya maneno ya Mungu ambayo umeyasikia leo. Usiwe ni Mkristo msikiaji tu. Ninakuomba yatendee kazi haya ambayo amekufundisha Mungu leo, utafanikiwa. Maono ulionayo utayatimiza kwa jina la Yesu. Fumba macho yako nikuombee. Na kuomba, fumba macho yako nikuombee. Usiogope kuanza kazi. Hata kama ukianza kidogo kidogo, hiyo ni kazi. Mungu ana tabia kumuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Kwa usiogope kuanza kwa kidogo. Hata kama ni karanga anza. Hata kama ni bajia anza. Hata kama ni mayai usiogope kuanza. Mungu anatoa mtu kutokea chini kwenda juu. Fumba macho yako. Sema, Bwana Yesu, neno lako nimelisikia. Na kuomba Mungu nisaidie. Hiki ambacho umenifundisha leo nikitendee kazi katika jina la Yesu. Bwana Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, yuko mtazamaji siku ya leo amelisikia neno, nami ninatamka baraka juu yake. Ninafungua njia yake ya mafanikio. Mama huyu, baba huyu anatamani aanze biashara, na kuomba Mungu mfungulie malango yake ukambariki. Natamka mema juu yake, natamka baraka juu yake. Bwana Mungu simama pamoja naye. Kila vikwazo, kila madhabahu yanayomzuilia ninapiga leo, ninatangaza leo, Bwana afungue njia yako. Ninatangaza leo, Bwana akupe neema kuinuka. Ninatangaza leo, Bwana akufanikishe. Hakuna mtu akukuzuilia katika maisha yako. Baba, nimeomba haya na nimeamini. Mama huyu umembariki, baba huyu umembariki, kijana huyu umembariki, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amina. Bwana Mungu akubariki sana ndugu yangu. Na mimi pia namshukuru Mungu nimebarikiwa kupitia somo hili. Mungu akubariki sana mama kwa somo hili. Ninaamini kuna sehemu ambako Mungu amekupeleka. Umebarikiwa sana kwa jina la Yesu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Pia nikuombe usiache kusubscribe ili upate mafundisho mengi zaidi, na pia nikuombe usiache kuniombea, endelea kuniombea ili nipate kuyaleta mafundisho mengi. Ninaamini utabarikiwa sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Pastor Joshua, ninawapenda wanadamu wote, watu wote, hata kama uko mikoa ya Tanzania hapa, Mungu akubariki kwa nchi mbalimbali, kwa mbalimbali. Bwana Mungu awabariki sana, ninawapendeni. Mungu awabariki. Amen.